Kesho Alhamisi 9 Disemba, miaka 60 ya uhuru, na kwa upande wetu kwa maana ya TFF kupitia timu zetu za taifa tutafanya maadhimisho kwa timu zetu kucheza mechi za kirafiki na watacheza dhidi ya Uganda. Timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 Tanzanite wao watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya wanawake ya Uganda chini ya miaka 20. Mchezo huu licha tu ya kuwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, lakini pia tukumbuke kwamba Tanzanite wanakabiliwa na mchezo wa marudiano dhidi ya Burundi, mchezo wa kuitafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia. Kwa hivyo pia itakuwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Burundi ambao utachezwa tarehe 18 pale Bujumbura. Timu tayari ipo kambini ikiendelea na kambi tokea baada ya mchezo ule wa kwanza ambao ilipata ushindi wa magoli 3 pale Chamazi, na sasa inaelekea kwenye mchezo huo hapo kesho dhidi ya Uganda ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo wa marudiano. Mchezo huo wa timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 Tanzanite utachezwa saa 10:30 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Na baada ya mchezo huo saa 10:30 jioni ukimalizika, utafuatiwa na mchezo wa timu ya taifa Taifa Stars ambao na wenyewe watacheza pia na timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Mchezo huu utachezwa saa 1:30 usiku nao utachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivyo utaona kwamba timu zetu za taifa zitakuwa na jukumu la maadhimisho, lakini pia likiwa na jukumu lingine kama timu za taifa. Katika michezo hiyo kiingilio kimewekwa shilingi 5,000 kwa upande wa VIP A, shilingi 3,000 kwa upande wa VIP B na C na shilingi 2,000 kwa upande wa maeneo ya mzunguko. Kwa hivyo Watanzania ni waombe tuweze kujitokeza, kwanza ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, lakini pili kuzipa support timu zetu kwenye michezo hiyo dhidi ya timu za taifa za Uganda. Nikiondoka kwenye hilo la timu za taifa, kwa maana timu ya taifa wanawake chini ya miaka 20 Tanzanite pamoja na timu ya taifa Taifa Stars, tuzungumzie kwenye upande wa Bonanza ambalo ni TFF Media Bonanza ambalo litafanyika siku ya Jumapili. Maandalizi yote yanakwenda sawa katika bonanza hilo ambalo litafanyika Gwambina Lounge, wengi wanapafahamu kama TCC Chang'ombe, na timu 16 zitashiriki katika upande wa football. Haina maana kwamba baada ya timu hizo 16 basi michezo mingine timu ambazo hazijatajwa hazitaweza kushiriki katika michezo mingine. Kuna michezo mingine kwa maana ya kuna mchezo kama kwa kuvuta kamba, kuna michezo ya kukimbia na magunia, yote hiyo itakuwepo siku hiyo ya TFF Media Bonanza hapo Jumapili. Kwa hivyo timu 16 zitakuwa kwenye upande wa football na hizo timu nyingine zitakuwa kwenye upande huo mwingine. Na tayari ratiba tumekwisha itoa ya nani anacheza na nani na muda pia wa nani atacheza saa ngapi. Lakini mtindo wa football kwenye bonanza hilo utakuwa ni mtindo wa mtoano, kwa maana timu 16 kila mmoja atacheza mchezo wa mtoano. Yule atakayemtoa mwenzake maanake atafanikiwa kuingia kwenye hatua ya nane bora ambayo ni robo fainali, ambako nako pia watakutana timu hizo ambazo zimeingia kwenye hatua hiyo ya nane bora. Baada ya hapo maanake watakaotoana wataingia kwenye hatua ya nne bora ambayo ni nusu fainali, kwa maana wale watakaofanikiwa kupata ushindi, na baada ya hapo itachezwa mchezo wa fainali. Na michezo hii itachezwa kwa muda wa dakika 30, kwa maana kipindi cha kwanza dakika 15, kipindi cha pili dakika 15. Maandalizi mengine yote yako vizuri tayari. Tumeshakutana na timu ambazo zile timu 16 kwa maana ya zinazocheza football, na ile michezo mingine tutajiandikisha katika siku husika, kwa maana hiyo Jumapili pale ambako tunafika. Kwa hivyo Niwahimize tu kwamba zile timu zote ambazo zinacheza upande wa football ambazo zimeshafanya usajili pia, basi tuzingatie usajili ambao tumeufanya, kwa sababu kanuni ziko wazi zinaelezea kwa yule ambaye atatumia mchezaji ambaye hakusajiliwa, lakini mbili, mchezaji ambaye pia hakuwasilishwa kwenye orodha ile ambayo imewasilishwa kwa maana ya orodha ya mwisho. Naamini kwamba litakuwa ni bonanza zuri kwa sababu linatushirikisha waandishi wa habari. Kwa hivyo natamani kuona waandishi wa habari wakiwa wameshiriki, kwa maana ya kwamba TFF tumeona kwamba ipo nia, ipo sababu ya kuweza kuwa tunakutana na waandishi wa habari. Tunakutana mara kwa mara, lakini tunakutana kwenye kazi, lakini tukaona kwamba tuwe na muda ambao tunakutana sasa nje ya kazi kuweza kufurahi pamoja, kutengeneza mahusiano pamoja na mambo mengine, kwa maana kwamba inawezekana tunakutana kwenye press conference, ukimaliza mkutano unaondoka zako, lakini pale tunayo nafasi ya kupiga story mbili tatu na vitu kama hivyo. Kwa hivyo niseme kwamba waandishi wa habari ni siku yetu hiyo Jumapili. Kwa hivyo tujitokeze katika jambo letu hiyo Jumapili pale Gwambina Lounge kwa maana ya TCC Chang'ombe. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba katika upande mwingine tunakuwa tumekamilisha, lakini bado tuko hapa tukiwa tunaendelea na jambo letu, na kwa sasa basi niweze kuwakaribisha turejee kwenye Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, kwa maana mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao kama tunavyofahamu kwamba una mambo yake nayo. Kwa hiyo tunao pia mashabiki mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine ni kutoka katika timu hizi, lakini pia wana nafasi zao kwa maana ni